Ikiwa leo ni sikukuu ya Christmas pamoja na kuelekea mwaka mpya, ambapo waumini wa madhehebu mbalimbali ya dini ya Kikristo nchini wakitakiana heri na baraka za kuzaliwa kwa Bwana wao Yesu Kristo, serikali imesisitiza kutunza amani iliyokuwepo nchini ili wananchi wao waweze kufanya kazi za kujitafutia riziki kwa amani na utulivu. Akizungumza na waumini wa dini ya Kikristo katika kanisa la Efatha Kianga, Waziri wa Habari Mahmoud Thabit Kombo amewataka waumini hao kuweza kutunza amani ya nchi iliyokuwepo.
Ukikosa amani ndani ya moyo wako, hata kichwa chako hakiwezi kubuni ama kuzalisha jambo jipya lolote. Hii ni sayansi ya ubongo. Ukikosa amani, ubongo haufanyi kazi vizuri. Kwa hiyo ubongo ukiwa haufanyi kazi vizuri, unakosa ubunifu. Ukikosa ubunifu, umaskini unakutambalia. Sasa mimi naamini mzee wetu anaweza kuzalisha mbegu bora katika jamii ambayo tutakuwa na jamii bora siku za usoni, tutakuwa na jamii bora yenye utulivu. Ni kweli idadi ya wananchi ni wengi kuliko askari, idadi ya wananchi ni wengi kuliko idadi ya bunduki, idadi ya wananchi ni wengi zaidi kuliko idadi ya risasi. Tanzania tuko milioni 55, hatuna risasi idadi hiyo, hakika hiyo. Lakini ukiwa na amani huhitaji vitu vyote vile. Sote tunaishi kama ndugu, kama binadamu tulioumbwa na Mungu wetu wenye maumbile sambamba.
Naye kamishna wa ZRB Joseph Meza amesema ni lazima watu kuzidisha upendo ili kuondokana na chuki inaweza kuwafanya watu kutopendana na kuiua amani.
Tumekusanyika hapa, tumekaa hapa, tumeweza kufanya yote haya kwa sababu kama alivyosema ni amani ambayo ipo ndani ya nchi yetu. Kwa hivyo mimi milamu ametaja amani, naomba tu mzee wetu, bosi wetu, kiongozi wetu kiroho uweze kuiombea hiyo amani ipatikane Tanzania na Zanzibar na hapa tulipo. Kama ingekuwa hakuna amani tusingekuwa tunaishi kwa hivi tulivyokuwa tunaishi.
Kwa upande wake, kiongozi wa kanisa la Efatha Josephat Mwingira amesema Wakristo huweza kufuata maamrisho ya amani kama ilivyokuwa kwa Yesu ambaye anasherehekewa kuzaliwa kwake.
Kama inavyosema kwamba Christmas wanatangaza kuzaliwa kwa Yesu, basi wamruhusu huyo Yesu azaliwe mioyoni mwao, kwa sababu Yesu ni Bwana wa amani. Sasa akizaliwa ndani yao watakuwa na amani, kwa lazima watakuwa na maisha yanayoonyesha kuna ubora wa kesho yao. Lakini kama watamkaribisha akae ndani yao, ila watasherekea. Maana unajua wengi wanasherekea lakini hawamkaribishi. Lakini wakimkaribisha, hata wewe ukimkaribisha tutaona una nyama nyingi tu kesho.
Viongozi wa kamati ya amani Zanzibar wanazungumziaje kuhusiana na siku ya Christmas katika kutimiza amani pamoja na kuyadumisha yale yote yaliyofanywa na Nabii Isa ama Yesu katika kutunza amani?
Chukue nafasi hii kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya wa Tanzania wenzangu wote na hususani wenzangu wa Zanzibari, kwa sababu sisi tuko hapa. Christmas ni ujumbe wa furaha. Kama utasoma kitabu kile cha Luka sura ya 2, malaika alipowatokea wale wachungaji kondeni alisema, nimewaleteni habari njema ya furaha itakayokuwa duniani. Kwa hiyo siku hii ni siku ya kufurahi, lakini pia ni siku ya kumshukuru Mungu kwa sababu Christmas huambatana na mwaka mpya. Kumaliza mwaka si jambo la mchezo. Kuna watu wengine wameshindwa kufikia mwaka mpya. Kwa hiyo kwa sisi ambao Mungu ametujalia kuona mwaka mpya na kuisherehekea Christmas, basi tuisherehekee kwa utukufu na kwa kumcha Mungu na kwa
Kuadhimisha sikukuu hii ya kuzaliwa kwa Mwokozi, si tu kwamba tunaadhimisha ukombozi wetu, lakini pia inaleta amani katika nchi, amani ambayo itakusanya watu wote wa dini zote, wa kabila zote, wa lugha zote na jamaa zote waweze kuishi kwa pamoja, pamoja na tofauti na itilafu za itikadi na imani, lakini jambo la msingi ni ile amani.
Kwa hiyo amani kitamalaki katika jamii, jamii inakuwa na ustawi, jamii inakuwa na maingiliano mazuri, jamii inakuwa na maelewano. Na kwa hiyo maendeleo katika nchi yanategemea sana amani. Kwa hiyo tunaposherehekea sikukuu ya Christmas, ujumbe mkubwa ni amani. Kwanza, kama mtu mmoja mmoja awe na amani yeye na Mungu. Wakati mwingine hatuna amani hata sisi na Mungu wenyewe. Kwa hiyo tuna amani na Mungu. Na tukisha kutengeneza amani na Mungu, maana tukawa na uhusiano mzuri na Mungu, kwa hiyo tunakuwa na amani na Mungu. Lakini la pili linakuwa amani kati yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo kila mtu na jamaa, kila mtu na jirani yake, kila mtu na ndugu yake. Kwa hiyo tukijenga jamii hiyo ya amani, maana yake inajenga jamii yenye amani, lakini mwisho wake inajenga taifa lenye amani, taifa lenye maelewano, taifa lenye mshikamano. Na taifa lenye mshikamano maana yake lina promise maendeleo. Maana yake mtakubaliana, mtakwenda pamoja, kwa hiyo mipango yenu mtaifanya kwa pamoja, mtania mamoja, kwa hiyo italeta amani katika. Kwa hiyo ujumbe wa kwanza ni amani.
Tunajifunza nini kutoka kwake? Hivi karibuni tumetoka kwenye sherehe za Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bado sherehe zinaendelea. Sisi tulikuwa tunafanya zaidi katika sherehe zile ni nini? Ni kukusanyika, kumkumbuka yule ambaye tunamsherekea, sifa zake, tabia zake, alikuwa vipi, mpole, ana huruma, anasaidia wazee, watoto na kadhalika. Kwa hivyo nadhani lengo kubwa la ndugu zetu wakati wanasherekea iwe ni hilo. Tujikumbushe tabia nzuri za Nabii Isa alayhi salam, jinsi alivyokuwa anaonea huruma wagonjwa, anawapoza wagonjwa, akifufua waliokufa. Hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nadhani mie wito wangu unasema kwamba zaidi tutumie fursa hii, si kwa starehe za kupindukia. Watu wengi naona katika kipindi kile wanapindukia mipaka katika kulewa na pengine ngono zembe na kadhalika. Kwa hivyo nadhani tutapata faida kubwa zaidi iwapo tutazingatia haya kwamba tujifunze zaidi tabia zake yule ambaye tunamsherehekea.